Jina Herode linarejelea mfululizo wa watawala wa Kiyahudi kutoka nasaba ya Herode Mkuu waliotawala chini ya Warumi. Kuna Herode kadhaa waliotajwa katika Agano Jipya, kila mmoja akihusiana na matukio tofauti katika maisha ya Yesu na mitume. Herode Mkuu, mtoto wa Antipater. Herode Mkuu alikuwa mfalme wa Uyahudi aliyewekwa madarakani na Warumi. Alijulikana kwa ujenzi wake mkubwa, lakini pia kwa ukatili wake. Yeye ndiye aliyetajwa katika Mathayo 2:1 hadi 18, ambapo alipoona mamajusi wakija kumwabudu Yesu alipozaliwa, alihisi kutishiwa kwa hofu kupoteza utawala wake. Aliamuru kuuawa kwa watoto wote wa kiume wa Bethlehem waliokuwa na umri wa miaka 10 kushuka chini, watoto wachanga. Herode Antipa, mwana wa Herode Mkuu, aliyetawala Galilaya na Perea. Yeye ndiye aliyemfunga na hatimaye kumkata kichwa Yohana Mbatizaji. Mathayo 14:1 hadi 12, Marko 6:14 mpaka 29, kwa sababu Yohana alimkemea kwa kumuoa Herodia, mke wa kaka yake. Pia wakati wa mateso ya Yesu, Pilato alimpeleka Yesu kwa Herode Antipa, lakini Herode akamtendea Yesu kwa dharau na kumrudisha kwa Pilato. Luka 33:6 hadi 12. Herode Agripa wa kwanza, mjukuu wa Herode Mkuu. Herode Agripa alikuwa mfalme wa Uyahudi na alihusika katika mateso ya Wakristo wa kwanza. Yeye ndiye aliyetekeleza mauaji ya Mtume Yakobo, ndugu ya Yohana, Matendo 12:1 hadi 2, na kumfunga Petro. Biblia inasema kwamba baadaye alikufa ghafla baada ya kujigamba na kushindwa kumpa Mungu utukufu. Matendo 12:20 hadi 23. Herode Agripa wa pili, mwana wa Herode Agripa wa kwanza. Herode Agripa alitawala sehemu ya Uyahudi na alikuwa na mamlaka juu ya hekalu la Kiyahudi. Katika Matendo 25 hadi 26 alimsikia Mtume Paulo alipokuwa akijitetea kwa Warumi. Paulo alizungumza na Agripa kuhusu Injili na Agripa akamwambia, karibu unanishawishi kuwa Mkristo. Matendo 26 mpaka 28. Hii inatufundisha ya kuwa ujumbe wa Mungu hauzuiliwi na watawala wa dunia. Licha ya mateso ya Wakristo chini ya Herode, Injili iliendelea kusambaa na kuleta mabadiliko makubwa.